Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Kabisa wa Zuhura Zuchu, anaitwa KHADIJAKOPA. Mama, shikamoo.
Marhaba.
Unaendeleaje mama?
Alhamdulillah, namshukuru.
Hongera sana, naona umefanya show moja kali sana.
Asante.
Mama wewe unatuhakikishia ile kauli ya kwamba ng'ombe hazeeki maini, yani kila ukipanda jukwani mziki ni ule ule.
Kwa maana yake, kwa sababu kazi yangu naipenda na nidhamu nayo, kwa hiyo ndio hivyo.
Hongera sana, hongera sana kwa kuwepo hapa, lakini hongera sana kuwa na binti ambaye anazidi kufanya vizuri kila siku.
Asante, nashukuru.
Okay. Kipi umekiona cha tofauti kwenye jukwaa la EFM tofauti na majukwaa mengine mama?
Yote sawa sawa.
Yote sawa sawa. Okay. Ni vyema sana mama tuweze kupata wazo lako pia kutokana na yale ambayo yanaendelea kuhusu dada yetu Zuchu. Kuna moja jambo ambalo lilipita hapa kati yake na Diamond ambalo lilihusisha Diamond kutaka kumuomba Zuchu, kuomba kwamba kama vipi anaomba aweze kumbless mtoto, kama hilo ulipokeaje?
Zuchu yupo duniani, kamtafuteni mumuulize. Mie msanii, yeye msanii, kila mtu na mambo yake. Mtafuteni mumuulize mambo yake na mimi niacheni na mambo yangu. Una jengine?
Mama, lakini wewe ndiye mama mzazi, hawezi.
Mwambiaje? Muulizeni mwenyewe, yuko hai hajafa. Na mimi niulizeni yangu. Mnasemaje jengine?
Mashabiki zako wanatamani uweze kuwaletea album nyingine mama.
Mashabiki zangu, nyimbo nishaanza kutoa na nimetoa nyimbo mpya juzi inaitwa Mwafula, na wakati wote natoa nyimbo nyingine 4. Kabla sijafanya miaka 35 yangu tangu nianze kuimba.
Kuna namna watu wanatamani kuona ukifanya collab na watoto wako wote Zuchu na Diamond. Hujafikiria?
Hamna neno. Wakiwa tayari nitafanya nao, sina neno mimi.
Lakini bado wewe hujafikiria kuwashirikisha labda?
Wao ndio wanishirikishe mimi. Mimi sina muda kumshirikisha mtu.
Kwa nini mama?
Nyimbo zetu sio, unajua hazina mambo ya shirikishano. Nyimbo zao wao ndio zinakushirikiana. Nyimbo zangu mie hazina ushirikiano. Naimba mwenyewe.
Binti yetu kwa sasa anatoa nyimbo nzuri nzuri sana, zinapendwa kwelikweli na zinafanya vizuri kitaifa na kimataifa. Majuzi tu ameingia kwenye rekodi ya kuwa kati ya wale mabinti ambao wana subscribers wengi, lakini pia views wengi. Kama mama, unakuwa ukiyapokeaje haya mafanikio ya binti yako?
Napokea vizuri. Napokea vizuri, mtunzi mwenyewe kila kitu mwenyewe. Kwa hiyo hana budi kufanya vizuri. Kwa hiyo kilichokuwa kizuri ndio anachokitoa.
Kama mama, huwa unajisikia vibaya unaposikia lebo ambayo inasimamia mziki wa mtoto wako inapitia katika changamoto?
Lebo nini?
WCB, kwa sababu majuzi bosi wao alilalamika kwamba kuna namna watu wanataka kuishusha lebo. Kama mama, ukisikia kampuni inayosimamia haki za muziki wa mtoto wako zinapitia shida, huwa unajisikia vibaya?
Vitu vya kawaida hivyo, kwa sababu unapofanya vizuri lazima una watu wa hasada wawepo. Kwa mimi kwangu mimi vitu vya kawaida. Kama unafanya vizuri, kama huna watu wa hasada ujue hujafanya vizuri. Lakini unafanya vizuri kwa una watu wapingamizi ujue wewe unafanya vizuri. Ndio maana wanakupinga. Kwa hiyo vitu vya kawaida, mimi hata havinipi tabu.
Sifa gani moja pekee ambayo Zuchu yuko nayo sisi hatuijui?
Zuchu ni mtu ni mtoto mzuri, ana heshima, anasimama kwenye msimamo wake anaotaka, hayumbishwi na mtu. Anachofanya ujue ni ndani ya moyo wake. Kwa hiyo sifa hizo labda nyinyi hamzijui. Ila mkali sana.
Kali sana eh? Hasa anapofanywa nini?
Kitu asichokipenda ni mkali. Ana msimamo wake. Akiwa msimamo wake umeupinga basi ujue bala lake zidogo.
Akikasirika, nani pekee ana uwezo wa kutuliza hasira za Zuchu?
Si mama yake. Kila kitu mimi mama yake.
Mama, kitu gani unakipenda sana kwa mwanao?
Vitu vyote navipenda.
Ngoma moja ya Zuchu unaipenda sana ni ipi?
Nyimbo zake zote nazipenda mimi. Zote.
Okay. Ngoma moja kwa mzee baba Nasibu Abdul.
Nimwambie nini sasa? Anamwambia shukrani, asante sana kwa kunipokelea mwanangu. Mpaka koje, ana tabia gani au vipi, lakini mpaka sasa hivi nadhani anafanya vizuri kutokana na wao kumpa kipaumbele na kumtangaza na kumnanilia, na yeye mwenyewe akazidi kufanya bidii akawa mbele zaidi.
Nikiona collab ya Zuchu na Nandy.
Collab ya mtu yoyote natamani afanye, Nandy, sijui Alikiba, sijui nani, wote watu ninawapenda mimi, waimbaji wazuri wote napenda afanye nao collab.
Ulipomgusia Alikiba hapo umenikumbusha mwanao kafungua radio mama.
Nimeona ni vizuri.
Neno lolote la baraka.
Namwombea baraka, Mwenyezi Mungu amzidishie kheri, amlinde, amsimamie, inshallah redio yake iwe vizuri, ifanye vizuri. Manake najua na sisi sauti zetu zitaingia humo.
Mama, nahisi umechoka, naona tukupe nafasi ukapumzike.
Asante.
Tema.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.